Sasa kwa maradhi haya malasaf shadid, yani hakuna specific ati tajileta iko hivi utajua hizi au utajua hapa shida ni hii. Si kama ile kitu kiko nje hapo utakiona hivi utafanya ni hivi, unaona. Maradhi haya yanajileta kwa njia tofauti na ambayo si rahisi mtu kuyafikiria. Mara moja sana sana inakuja hivi, especially hii ya upande wa kulia. Inafanya mtu anasikia amechoka tu. Wewe unasikia unachoka tu, unachoka. Na unachoshwa na nini? Kwa sababu hii ya upande huu wa kulia ambayo tumesema iko more aggressive, inajulikana kama kunyonya damu zaidi. Watu wanakuja mara nyingi, mtu anachoka, akipimwa damu ana upungufu wa damu. Hivi hausikii chochote kwenye tumbo, hauna nini, lakini wasikia tu kuna nini, wewe umechoka. Ukipimwa damu unaona una upungufu wa damu, upungufu wa damu.
Hauna damu.
Sasa swali sasa linakuja, hii damu inapungua ikienda wapi?
Inapungua vipi?
Ndo hapa sasa mtu anaanza kufanyiwa vipimo kuangaliwa, hii damu imepotea imeenda wapi? Hapa sasa inakuja inajulikana.
Okay.
Njia nyingine inaweza kujionyesha hii ni mabadiliko ya watu, hii tunaita bowel habit. Mara unaona ghafla tu unaona unaendesha endesha tu mara kwa mara, ama unapata riaha sana hivi, ama singine unaona unapata constipation, na kitu ambayo ilikuwa si kawaida yako, ilikuwa kila kitu inaenda inakuwa sawa. Hii njia nyingine, wakati ikiwa imesonga zaidi, ikiwa katika advanced stage, ile uvimbe unakuwa mkubwa mpaka unauziba ule mapitio ya njia, inakuwa kile chakula kinakuja ama ile choo inakuja na haipiti tena.
Okay.
Inafunga, tunaita intestinal IO, intestinal obstruction. Inakaa ina present kama hivyo.
Kwa hivyo hiyo ikifika hatua kama hiyo ni kuwa yule mtu itakuwa yeye hapati choo.
Inakuwa hapati choo, tumbo litafura, lijae, watapika.
Fura.
So anakuja hospitali kama emergency. Sasa wakati anafanyiwa operation, kunafanyiwa hiyo emergency kufungua pale mahali palipojifunga, ndo hapo sasa wanaanza kuonekana. Ziko cases kadhaa ambazo zimepresent namna hiyo.
Okay.
Njia nyingine ni mtu kuona chembe chembe za damu katika haja kubwa, ama sengine damu kabisa inatoka na haja kubwa.
Okay.
Maumivu pia yanapatikana katika nini, lakini mara nyingi maumivu inakuja katika advanced stage.